Wachungaji wote, mwĩ aseo, na familia ya Mr. Katiku, tunapeana pole sana, na tunafurahia kuona mama alikuwa na familia, alizaa madume sawasawa, na sisi tunamwambia aende salama huko, asalimie wale walitangulia mbele yake, na aambie Mwenyezi Mungu asaidie nchi hii, angaa siasa itulie, na wale wako kwa viti waweze kusaidia wananchi kama vile walikuwa wamesema. Mimi mnajua, tomo business, nĩtawa Waititu. Nĩmwĩsĩ nĩnaĩ mũsumbĩ vaĩ Embakasi, Kabete, nĩnaĩ ngavana wa Kiambu. Ũyenda ndo mũtavia. Sisi ndio tulichagua hii Ruto mnaona. Sisi tuliongoza kampeni ya Ruto tukiwa kwa UDA. Na ile uongo tulikuwa tumeambiwa, mnakumbuka vile mahasla watasaidika, mama mboga, watu ya bodaboda, mapastors wote, hata hawa wachungaji wote walidanganywa. Mkumbuke vile hata hawa walikuwa wameambiwa, walimu wote. Na mkikumbuka, utakumbuka maagano ile alikuwa amesema ya kwamba hakutakuwa na extrajudicial killing kabisa. Alikuwa amesema kwa wakati yake hakuna mtu hata mmoja ataweza uliwa na polisi akiwa hajapelekwa kotini. Pia alikuwa amesema hakutakuwa na ubomoaji wa manyumba, na akaapa, sisi tukiwa na yeye. Hiyo yote saa ile aliingia, alikuja akawa mtu mwingine. Akipanua mdomo tu hivi, ile anaongea yote ni uongo. Ikawa uongo throughout. Maisha ile tulikuwa tunatarajia iwe iko rahisi, gharama ya maisha ikaongezeka. Watu wote wakakuwa wamekasirika sana, akianzishwa na watu wetu wa Mount Kenya. Sisi tunaomba pole sana nyinyi ambaye hamkuchagua Ruto, sababu tuliwaletea shida kubwa katika nchi hii. Tunaomba pole, mlikuwa mmeona. Na tunaombaga msamaha kwa sababu hata tulikataa maneno ya Uhuru na alikuwa ni mtu yetu. Kwa hivyo nyinyi mliona mbele, sasa tumekubali kuwafuata. Sisi wote tumesema hapana. Sasa nyinyi mlikuwa mmeona vizuri, na ndio unaona sisi wote tukikumbuka vile Mheshimiwa Kalonzo Musyoka walifanya kazi mzuri sana na Mheshimiwa Kibaki akiwa deputy wake president. Sisi wote tumeamua tunafuata Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka akuwe rais wa nchi hii. Na mimi kwa sababu nyinyi, mimi najua nyinyi hamjaamini atakuwa rais. Wale wanaamini sana ni watu wa Mount Kenya. Kwa sababu sisi tumeona marais wangapi? Watatu. Tuliona Kenyatta akiwa rais, tukaona Kibaki akiwa rais, na tukaona Uhuru akiwa rais. Sasa vile Kalonzo anakaa tu namna hii, mnamuonaga, huyu atakuwa rais 2027. Kwa hivyo, mjue muwe committed. Seriously. Aibu kama hii tumeona Mutuse anapewa pesa. Hata kama uzuri hapo sio mtu ya Wiper, huyo mtu ya si Chap Chap, Maendeleo Chap Chap. Na si Mutua hapo kwa serikali. Sisi tunajua yeye si wa kundi yetu, lakini pia hiyo kununuliwa pesa kidogo namna hiyo, alafu utakuwa unasaliti watu, ndio waharibie picha ya Kalonzo. Sisi tunajua walichagua huyu kwa sababu Ruto na timu yake wanasikia ile nguvu Kalonzo wako naye katika Mount Kenya region. Wanajua watu wote wa Mount Kenya wako na Kalonzo. Sasa wanataka kumharibia, ndio watu wa Kikuyu wengine wanasema hapana, hata yule ni Mkamba anatumika. Lakini watu wameshajua. Na sisi tunashukuru sana mheshimiwa wetu hapa, Bwana Imbui, amesimama kama dume huko kwa bunge. Akawatoa aibu, akatoa, hakuna mtu ambaye sisi kwetu Mount Kenya tunajidai sana kwa sababu siku ile mjadala ulikuja kwa bunge, mheshimiwa wenu huyu alisimama kama dume tano pamoja. Hebu tumpigie makofi tafadhali. Alitetea huyu huyu Imbui, alitetea Gachagua na akatetea kama mwanaume na akaongea ukweli. Na tena mumeona hawa senators Wakiongozwa hapa na Mr. Wambua, senator wenu hapa Kavindu, Maanzo na wale wengine wote masenators hapa wa Wiper wametufanya juhudi, they have made us proud, wamesimama imara mpaka wakafanya maseneta wa huko Kajiado, wengine kutoka Busia wakasimama imara. Sisi tukiwa watu wa Mount Kenya tunashukuru sana, na tena pia tunashukuru Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kwa sababu kama sio yeye amesimamia opposition, saa hizi sisi wote tungekuwa tumemezwa. Si mliona Raila alienda? Si alipewa viti? Wamejaribu kuitia Mheshimiwa Kalonzo viti, Kalonzo amekataa. Amesema atasimama na mwananchi. Na mimi niwaambie kwa sababu Wakikuyu, nĩnĩsĩ mũnasya Kĩkũyũ nĩ ang'ei, ng'ei, ng'ei. Eka. Yu, aiko onthe, ũya menda. Ngeme ya tene, ya ĩvinda ya Ngei na Kenyatta, na ya Kibaki na Kalonzo, ĩsu nĩyo tũnatũngie. Yu ithyothe Akamba na Ĩkũyũ na Meru na Embu, twĩ na ngeme ĩsu ĩmwe. Nĩmwakwatia? Twendete ngalĩ ĩmwe, twĩ team strong. Tongosetwe nũũ? Nĩ Kalonzo Musyoka, no ũkũka atw'ĩke mũsumbĩ. Na Uhuru Kenyatta e vau. Tomwĩsĩ Uhuru? Twĩ nake timuni ya injini. Ako hapo ndani, ananguruma ndani kwa hiyo timu. Kwa hivyo, Mungu awabariki sana na tuko pamoja na tumesema ni mũvea mũno. Thank you so much.
Asante sana, asante sana.